Habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Jumatatu ya leo tarehe 29 mwezi huu hapa wa 4 2024. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kutizama haya ambayo tumekuandalia jioni hii. Hapo utasikia mengi. Kule Kenya hali ni mbaya, watu wanazidi kufariki kutokana na mafuriko. Mpenzi mtazamaji, tutanyambua kwa urefu taarifa hiyo. Pia tunaambiwa kesi ambayo inawashukiwa watuhumiwa ambao wamepanga kupindua serikali ya Ujerumani imeanza kusikilizwa. Mpenzi mtazamaji, Ukraini imesema imelazimika kuzuia mashambulizi makubwa ambayo yalikuwa yanatumwa kutoka kwa adui yake Urusi. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa. Wewe cha kufanya, endelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho usikilize mengi ambayo nimekuandalia jioni hii hapa ya leo, mpenzi mtazamaji. Na sasa tuanzie nchini Israel. Nchini Israeli tunaambiwa wakati Israeli ikiendelea na mashambulizi yake kwenye mji wa Rafah ulio kusini mwa ukanda wa Gaza, viongozi wa kundi la Hamas wamewasili mjini Cairo, Misri kwa ajili ya kuendelea na mazungumzo ya kusitisha mapigano hayo. Ujumbe wa Hamas umewasili mjini Cairo siku ya leo, ambapo ilitazamiwa kutoa majibu yake kwa pendekezo la hivi karibuni la Israeli la makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka baada ya takriban miezi 7 ya vita. Misri, Qatar na Marekani zimekuwa zikijaribu kuwa wapatanishi kati ya Israeli pamoja na Hamas kwa miezi kadhaa sasa, lakini katika siku za hivi karibuni shinikizo kubwa zaidi la kimataifa kutaka kusitishwa mapigano katika ukanda huo. Kituo cha television cha Al Khaira News ambacho kina mafungamano na idara ya ujasusi ya Misri kilisema mazungumzo yangelifanyika siku ya leo mjini Cairo, ingawa hakikuweka wazi ni muda gani na mahala gani. Afisa mmoja wa ngazi za juu za Hamas alisema siku ya jana jioni kwamba kundi hilo halikuwa na matatizo makubwa sana na mpango wa kusitisha mapigano uliopendekezwa na Israel. Mazingira ni mazuri isipokuwa kuwe na vizuizi tu vipya kutoka Israeli, afisa huyo aliambia shirika la habari la AFP. Chanzo kingine kinachofahamu yanayoendelea kwenye mazungumzo hayo kiliambia shirika la BBC kwamba wapatanishi kutoka Qatar walikuwa na shiriki kwenye mazungumzo hayo ya Cairo, licha ya hivi karibuni Doha kusema kuwa ingelifikiria upya jukumu lake kwenye mazungumzo hayo. Wakati Israeli imeapa kwamba itaendelea na mashambulizi yake ya ardhini kwenye mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza, Rafah, licha ya ukosoaji wa kimataifa dhidi ya operesheni hiyo. Waziri wa mambo ya kigeni ya Israel Katz amesema kwamba serikali yake inaweza kusitisha uvamizi huo ikiwa makubaliano yatafikiwa. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amewasili nchini Saudi Arabia kuhudhuria mkutano wa pamoja kati ya nchi yake pamoja na mataifa wanachama wa Baraza la Ghuba mjini Riyadh. Blinken amesema Marekani ilikuwa inaona hatua kubwa zimepigwa kwenye hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza katika wiki za hivi karibuni, ingawa alionya kuwa Israeli ilikuwa inapaswa kufanya mengi zaidi kuhakikisha raia wengi zaidi wanafikiwa na misaada ya huduma wanazohitaji. Blinken aliuambia mkutano huo kwamba njia bora zaidi ya kukomesha hali mbaya ya kibinadamu iliyopo Gaza ni kusitisha mapigano na kwamba Washington inaendelea juhudi za kuvizuia vita vya Gaza visisambae zaidi. Mwenyeji wa mkutano huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan amesema siku ya Jumapili kwamba mfumo wa kisiasa wa kimataifa umeshindwa kwenye namna unavyoshughulikia janga la Gaza. Suluhisho la kipekee la kudumu la kuundwa kwa taifa huru la Palestina ili haya yasijirudie tena, alisema. Anasema mkutano huo wa Riyadh unaojumuisha pia mawaziri wa kigeni wa mataifa ya Ulaya ulidhamiria kutoa msukumo zaidi wa kupatikana makubaliano ya kusitisha mapigano na kuongeza misaada ya kibinadamu kwenye ukanda huo wa Gaza. Wakati hayo yanaendelea kule, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine pamoja na Urusi. Tunaambiwa kwamba Ukraine imesema hii leo kuwa imezima mashambulizi 55 ya Urusi katika eneo la mashariki mwa Donetsk, siku moja tu baada ya kukiri kuwa hali ni mbaya zaidi katika mstari wa mbele wa vita.
Jeshi la Ukraine limesema limefanikiwa kuzima mashambulizi yapatao 55 ya Urusi katika vijiji kadhaa vya kaskazini magharibi mwa mji huo, kijiji ambacho Moscow imedai kukidhibiti. Mapambano makali yaliripotiwa mwishoni mwa juma katika eneo la mashariki mwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kijiji cha Ovrekche ambacho mapigano makali yameripotiwa siku ya jana Jumapili. Vijiji hivyo vinapatikana kaskazini mwa mji wa Avdiivka ulionyakuliwa na majeshi ya Urusi mwezi Februari. Vikosi vya Moscow vimekuwa vikipata mafanikio zaidi katika mikoa ya Donetsk, lakini huko pia Ukraini imesema inaendelea kupambana vilivyo na adui huyo. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine amesema hapo jana kuwa wanajeshi wake wamerejea kwenye safu mpya ya ulinzi katika maeneo ya magharibi, huku Kiev ikionya pia kwamba Urusi itajaribu kushinda baadhi ya mapambano kabla ya sherehe yake ya Mei 9. Kamanda huyo amekiri kwamba hali ya nchi hiyo kwenye uwanja wa kivita imezidi kuwa mbaya baada ya vikosi vya Urusi kuleta na kuteka kijiji kingine cha mashariki mwa nchi hiyo. Rais wa China Xi Jinping anatarajiwa kufanya ziara nchini Ufaransa kuanzia Mei 6, huku vita nchini Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati vikitarajiwa kuwa kwenye ajenda ya majadiliano na mwenzake Emmanuel Macron. Baadaye rais huyo ataendelea katika nchi za Serbia pamoja na Hungary. Kuhusu ziara hiyo, Lin pia msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China amesema hayo. Wakati huo huo, Ukraine pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu wamekamilisha mazungumzo ya kufikiwa makubaliano ya kibiashara, hii ikiwa ni kulingana na taarifa ya pamoja iliyotolewa siku ya leo Jumatatu kabla ya kusainiwa rasmi mkataba huo. Mkataba rasmi wa ubia wa kiuchumi wa CEPA utasaidia kuondoa au kupunguza malipo ya ushuru wa bidhaa mbalimbali, kuondoa vikwazo vya kibiashara na kurahisisha ufikiaji wa soko kwa uuzaji wa bidhaa kutoka katika pande zote mbili. Aidha, mkataba huo utasaidia kufufua uchumi wa Ukraini na kupiga jeki ujenzi wa viwanda muhimu pamoja na miundombinu mbalimbali, lakini pia kusaidia kuimarisha mifumo ya ugavi kwa nchi za Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, hasa kwa mauzo makubwa ya nje ya Ukraini kama vile nafaka, mashine na madini ya chuma. Tukiachana na taarifa hiyo ya Ukraini, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja Ujerumani. Tunaambiwa kesi wanaoshukiwa kutaka kuipindua serikali Ujerumani yaanza. Kesi ya kwanza kati ya tatu inahusishwa na njama ya mapinduzi ya mlengo wa kulia inaanza nchini Ujerumani leo hii Jumatatu, huku washtakiwa wakituhumiwa kujiandaa kufanya uhaini mkubwa na kuhusishwa na kundi la kigaidi. Washtakiwa wote wenye kesi hiyo ni sehemu ya vuguvugu la kisiasa kali linajiita Left Rockets, wakidaiwa kupanga njama ya kupindua serikali ya Ujerumani. Kundi hilo linaupinga mfumo wa serikali ya Ujerumani uliowekwa baada ya vita, likadai kwamba uliwekwa na kudhibitiwa na madola washirika wenye nguvu walioshinda vita vya pili vya dunia. Polisi walifichua njama hiyo katika msululu wa matukio ya msako uliofanywa nchi nzima mnamo Disemba 7, 2022. Takribani watu 25 walikamatwa na sasa wako kizuizini wakisubiria kesi zao. Zaidi ya bunduki 380 zilipatikana pamoja na karibu silaha 150,000. Washtakiwa hao 9 wanawakilishwa na mawakili 22 huku mashahidi zaidi ya 300 wakitajwa akiwemo askari polisi 270. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka Afrika Mashariki pale Kenya, ambapo serikali hiyo imeelekeza ukaguzi wa mabwawa yote huku ikilenga kuhamisha watu. Serikali nchini Kenya imeagiza kamati ya usalama na ujasusi za kaunti zote nchini humo kukagua mabwawa yote ya umma na ya kibinafsi kufikia kesho Jumanne. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki mnamo siku ya leo ameagiza kamati hizo kupendekeza baadaye kutolewa kwa amri ya kuhamisha watu kwa kuwalazimisha katika makazi yao ambao wanachukuliwa kuwa ni katika hatari.
Hayo ni kufuatia kisa cha leo Jumatatu asubuhi ambapo bwawa lilipasua kingo zake huko Maili Hamiu, kaunti ya Nakuru, na kuzisomba nyumba pamoja na magari na kuwaua watu zaidi ya 42. Mafuriko hayo yalitoka kwenye mto ulio karibu ambao ulivunja kingo zake baada ya mvua kunyesha, kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu. Waziri wa mambo ya ndani ameagiza kaunti kupeleka vikosi vya kutekeleza sheria katika maeneo ya barabara ambayo hukabiliwa na mafuriko na katika sehemu za daraja ili kuzuia endelevu au kutembelea watu kwa miguu kuhatarisha maisha yao kwa kuvuka. Katika habari picha, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, haya ni matukio mbalimbali uharibifu ambao umetokea nchini Kenya. Katika hii sehemu ilikuwa ni sehemu ya kijiji chenye nyumba karibia 18, lakini sasa hivi ni hakuna kitu kama unavyoona katika habari picha. Wengi wa majirani pamoja na mashuhuda, huyu amesombwa na maji. Pia nakwambia nilikuwa nimelala niliposikia kishindo kikubwa pamoja na mayowe, maji yalikuwa yamejaa kila mahali, alisema. Tulianza kuokoa watu, ili begi ni la mtoto niliyemfahamu alisombwa na maji, nimelipata eneo la chini lenye maji. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Kenya. Kwa taarifa hiyo, tuende moja kwa moja nchini Tanzania ambapo tunaambiwa mwili wa mwanafunzi aliyefariki maji umeopolewa. Wanasema mwili wa aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari pale Kibaha mkoa wa Pwani aliyesombwa na maji kwenye mto unaokatiza shuleni hapo umepatikana. Mwanafunzi huyo Omari Mwazoa alisombwa na maji Aprili 22, ikidaiwa chanzo ni tatizo la msuli wakati akiogelea. Wenzake Ali Mwinyi akizungumza tukio hilo amesema walikuwa wameenda kufanya usafi kwenye uwanja wa michezo. Walipofika kwenye daraja mwanzoni, alimwambia waogelee. Aliniambia twende tukaoge kwanza, akasema ana ujuzi wa kuogelea hivyo tuingie, kama nitashindwa atanisaidia, amesema Mwinyi. Amesema waliingia kwenye maji kwa kujitupa na kuanza kuogelea. Mwanzo alikuwa nyuma yake, lakini baada ya muda alimwambia msuli wa mguu umekaza. Anasema Mwinyi amesema maji yalimzidi, hivyo aliamua kutoka huku wenzake akiendelea kuogelea. Nilipokuwa nje nilimsikia tena akisema msuli wa mguu unakaza, hivyo anahitaji kusaidiwa. Nilijaribu kufanya hivyo lakini nilishindwa. Ndipo nilipowakimbilia wanafunzi wenzangu nikawapa taarifa, baadaye kufikisha taarifa kwa uongozi wa shule. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, baba mdogo wa mwanafunzi huyo Juma Mwazoa amesema mwili wa kijana huo umekutwa ukiwa umenasa kwenye shina la mti ndani ya mto na kwamba taratibu za mazishi zinaendelea. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tulikuwa tunachambua huko na tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia jioni njema.